Penda nikukaribishe ndugu mtazamaji katika kipindi kizuri cha Bible Study, Biblia Kidigitali, na mimi mtumishi wako Anil Blaster. Leo nimekuja na jambo kubwa sana na la muhimu sana, kama kijana, kama mtumishi na kama mwanajamii na kama Mkristo unapaswa kulifahamu na kulikava. Kama Yesu Kristo alivyosema katika ile Mathayo sura ya 16 na mstari wa 18, akamwambia Petro, juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu na wala malango ya kuzimu halitalishinda. Kwa hiyo tunaona kanisa limejengwa kwenye misingi ya kushinda, lakini pia hata Warumi 8 na ule mstari wa 37 na 39 anasema katika mambo hayo yote tunashinda na zaidi ya kushinda. Na hiyo hiyo Warumi inasisitiza Mungu akiwa upande wetu, nani aliye juu yetu? Kwa hiyo tunashinda zaidi ya kushinda. So yapo malango ya kuzimu leo hii na kufunua kidigitali upate kuyaelewa. Malango ya kuzimu ndio haya nayoeleza, ni maadui sita wa kanisa, maadui sita ambao wanatesa huduma za watumishi. Maadui hao wanatesa kanisa, wanatesa hata jamii na hata umoja katika Kristo. Kwa hiyo maadui hao ndugu zangu, nitaanza na adui mmoja ambaye ni mkubwa, na ninataka niwagawe maadui hawa katika sehemu kuu mbili. Maadui hawa ama malango ya kuzimu yanayolitesa kanisa wako sita. Watatu ni wa ndani yetu kabisa na watatu ni wa nje, ila watatu ni wa ndani yetu kabisa. Kwa hiyo tunaanza na maadui watatu wa ndani ya kanisa, ndani ya familia, ndani ya umoja wetu kama Wakristo, ndani ya vijana wetu, ndani ya watumishi wetu. Adui wa kwanza kabisa wa ndani anayetutesa, anayetusumbua, huyu adui tusipomdhibiti ataua huduma zetu watumishi. Wa kwanza kabisa wa ndani, huyu hatoki nje, kumbuka ni wa ndani. Umaskini. Umaskini ni lango la kuzimu pia. Umaskini unatesa kanisa, unatesa huduma, unanyanyasa wito. Umaskini si tu hali ya kukosa mahitaji. Au umaskini unasababishwa na nini? Umaskini unasababishwa au unaletwa na upotezaji wa fursa, wa namba za fursa ulizoziwahi kupoteza. Kwa kadiri unavyopoteza fursa ama opportunity, ndiyo ina lie down kufikia katika umaskini. Kimfano, ulikuwa kijana, kulikuwa na fursa ya kusoma ukaipoteza. Ulikuwa bado kijana, ukaletewa fursa nyingine ya kazi ukaipoteza. Kulikuwa na fursa ya kujifunza ufundi fulani ukaipoteza. Kwa hiyo hizo fursa ulizozipoteza ndio zitakuja kukusababishia kuingia katika huyu adui wetu ambaye ni adui mkubwa tunayemwita umaskini. Lakini sababu ya pili ya kiroho zaidi, watumishi, ni hali ya Mungu kutohusika na mahitaji yako. Yaani mnapishana mahitaji yako na Mungu, mnapishana. Kumbuka Mungu ameahidi kuwatunza watumishi. Mungu ameahidi kutulisha. Mungu alikuwa mwaminifu alipowaita Israeli jangwani, aliwalisha na kuwavisha, akawalinda, akawatunza, akawahifadhi. Hivyo kuna uwezekano mtumishi mahitaji yako yakawa yanapishana na Mungu. Mungu akihusika katika mahitaji yako, hakika umaskini unaondoka, maana Mungu tunayemtumikia ni Mungu wa utoshelevu. Hivyo adui huyu, ndugu zangu, tunapaswa tumshinde. Tunamshinda kwa njia ambayo leo nataka niielekeze. Kwa kuwa umaskini tulivyouona, tunamshinda adui huyu namba moja na mkubwa na aliye ndani yetu. Huyu hatuwezi mlaumu shetani, huyu yuko katikati ya jamii yetu. Huyu adui, watumishi, hatumshindi kwa kuanzisha harambee za kila siku. Kwanza, once harambee zikizidi kanisani, watawaumini watapungua. Pili, hatumshindi kwa kutengeneza mafundisho ya toa, toa, toa ubarikiwe, toa uinuliwe na tantalila tantalila nyingi za mafundisho ya utoaji. Hapana, hatuwezi kumshinda adui huyu. Adui huyu tutamshinda kwa kufanya kazi, kama Paulo mwenyewe katika ile Matendo ya Mitume sura ya 20 ile Ule sura utaisoma yote, aliwaita wachungaji akawaambia, kwa kushika kazi kwa mikono yake hivi aliweza kuwahudumia na kukizi mahitaji yake mwenyewe na kuwahudumia watumishi. Makuhani wenzangu, kuwa kuhani wa Mungu haimaanishi wewe usifanye kazi, haimaanishi kanisa lazima likulishe, haimaanishi kwamba unatakiwa ulelewe, lakini unaweza pia ukafanya kazi. Kwani mtumishi ukiwa na duka watu hawatakuja kununua? Mtumishi, si unaweza ukawa na shamba? Lakini pia nataka kushauri watumishi wenzangu, taasisi zetu hizi ni fursa. Tuna nguvu kazi ya vijana, tuna watu wengi wenye taaluma makanisani, kwa sababu umaskini ni kupotezaji wa fursa. Tusizipoteze hizi fursa zilizopo kanisani. Tuna mainjinia, tuna madaktari, tuna wakulima, tuzitumie. Lakini pia bado tuna fursa ya nguvu kazi, tuzitumie hizi fursa kuzalisha fedha kwa kuanzisha miradi. Rai yangu juu ya kuanzisha miradi, makuhani wabakie kuhubiri neno, lakini kuanzishwe kamati itakayoshughulikia hayo mambo ya miradi na isiwe katika eneo la kanisa. Tunaweza tukafungua shamba mbali, tunaweza tukanunua bodaboda tukampa kijana. Zile vitu, zile sadaka zitakapokuja tuweze kulihudumia kanisa. Kwa hiyo watumishi, tufanye kazi, lakini solution nyingine tufanye maombi, sio ya vita, ni kumwomba Mungu atupe ufahamu wa jinsi ya kukutanishwa na mahitaji. Tumlilie Mungu juu ya mahitaji yetu, tuache kuangalia vitu kwa macho. Nilipokuwa nikijifunza kwenye darasa ete, nikaambiwa unapokuwa unageuka kutokea upande ambao moyo haupo, ina maana unauchelewesha moyo. Yaani kama hapa niliposimama nikiwa nageuka katika madhabahu, nageuka kwa kufata moyo ulipo papo, ile moyo ndio unakuwa wa kwanza kugeuka. Naporudi narudi namna hii, na uchelewesha moyo kwa Bwana na uchelewesha moyo kwa Bwana, yani madhabahuni, alafu nakuja kuwahudumia. Na ninapomaliza, naporudi kwa Bwana, nageuka tena upande huu, moyo unawahi kwa Bwana. Hii maana yake nini watumishi? Fumbo hili, moyo wako ukawe kwa Bwana zaidi kuliko kwa washirika. Ndio maana moyo wako unapogeuka kuangalia madhabahu, geuka kwa haraka kwa upande wa moyo ili uwahi kwa Bwana. Na unapotoka kwa Bwana unageuka ambapo moyo haupo, unauchelewesha moyo kwa Mungu, mwili unawahi kuwapa unaowahudumia, moyo unachelewa kwa Mungu, ili ujumbe wako uwe wa Bwana na Mungu aweze kuhusika na mahitaji yako. Jambo la pili ama adui wa pili ni mafundisho ya uongo. Tumekuwa na mafundisho mengi kanisani, mambo mengi mpaka hata washirika wenyewe siku hizi hawatuelewi. Yani huku mafuta, huku hayatakiwi, huku yanatakiwa, huku zaka itolewe, huku zaka isitolewe, huku wana dhambi hazihesabiki, huku dhambi zinahesabika. Yani too much. Huyu ni adui na alishatusumbua, hata kanisa la kwanza alilisumbua. Watumishi, huyu adui tunamkava mara moja tu. Huyu mbona ni mrahisi? Huyu tuwafundishe wetu kusoma Biblia. Na nyinyi watumishi acheni kuchukua ujumbe wa kukopi kwa umemsikia tu mtumishi kwenye media fulani na wewe unakuja kuufundisha, fanyie uchambuzi. Kuna fundisho tu kimfano lile linalotoka katika Isaya 6 sura ya 6 ule mstari wa kwanza, alipomuona mfalme Uzia, alipokufa mfalme Uzia ndipo nilimuona Bwana. Isaya ukija ukichunguza anaongelea habari ya mwaka alioanza kufanya huduma, lakini sasa hivi muue mfalme Uzia, tunampiga, namuua, namuua. Ni kutokusoma neno. Tuwafundishe watu wetu kusoma Biblia. Usahihi upo kwenye Biblia. Biblia bado haijabadilika, ila watumishi nyinyi ndio mmebadilika, mmeacha kuhubiri ya Biblia, mmeanza kufundisha ya kwenu. Tuwafundishe watu kusoma Biblia, tutamdhibiti adui namba 2 wa ndani. Na adui wa mwisho wa ndani ni mapepo, majini, mashetani, local superstition, kama vile kwenye Efeso ile sura ya 6 na ule mstari wa 10 unavyosema. Adui yetu mkuu si mwanadamu, hatuna uadui na mwanadamu yoyote. Adui yetu ni mapepo, shetani. Na anatumia jeshi gani? Mapepo wabaya. Silaha zetu nini za kinini? Za kiimani. Siku hizi tumekuwa na kesi za kuzushiana maneno kwa mtumishi mchawi. Hata awe mchawi, hatuna shida na mchawi, tuna shida na uchawi. Ndio uadui wetu. Tunapeleka moto kwenye uchawi, tunapeleka moto kwa mapepo, hatupeleki moto kwa binadamu. Hatuwaombei wachawi wafe, tunawaombea uchawi uondoke ndani yao, kanisa lizidi kukua. Hao ni maadui watatu wa ndani kama nilivyoweza kuelezea na jinsi ya kudhibiti. Adui wa kwanza nimesema ni umaskini. Adui wa pili ni mafundisho ya upotofu.
ama mafundisho ya uongo. Na adui wa tatu ni local superstition ama uchawi na vitu kama hivyo. Lakini tunao maadui wa nje. Hawa ni maadui wengine watatu ambao ni malango ya kuzimu. Usipokuwa nao makini, mtumishi wa Baba ulioitwa, unaweza pia ukapotezwa na hao maadui wa nje. Hawa hatuko nao kanisani, lakini wanaweza wakawa ni sehemu ya kanisa. Adui wetu wa kwanza kabisa wa nje ni system. System au mifumo. Napoongelea mifumo, mfano wake serikali. Kwa serikali yetu tunamtukuza Mungu kwa sababu inaruhusu sana masuala ya dini yaendelee kufanya kazi, lakini kwa wenzetu wanaweza wakawa wanaelewa walio katika serikali ambazo hazitaki kabisa masuala ya Ukristo. Kwa hiyo sisi tunamshukuru Mungu. Lakini pili, sio tu serikali, nimesema na system nzima. System na maana hata wakati mwingine madhehebu. Dhehebu linaweza likabana kabisa huduma yako kwa sababu ya taratibu tu za kidhehebu zinakusababishia usiendane na wito wako. Tukumbuke kabisa maadui wa kwanza kabisa wa mitume hawakuwa serikali, ilikuwa ni Mafarisayo na Masadukayo. Na tunajua kabisa yule aliyewachinja mitume wa kwanza ni Mfalme Nero. Katika kipindi kile cha Mfalme Nero alikuwa ni adui wa Ukristo 100%. Kwa wale wataalamu wenzangu wa historia tunafahamu, tuwasaidie wengine kujua kwamba wadui wa nje ni system. Tunaona vita vilikuwa vikali dhidi ya mitume na madhehebu ama wakuu wa dini. Waliposhinda na zaidi ya kushinda, wakakutana na adui mwingine kwenye system. Serikali ya Rumi iliwachinja, lakini kama neno lilivyosema, tutashinda na zaidi ya kushinda. Nataka niwatie moyo jinsi ya kuushinda muhimili huu ni kusimama na Mungu kwa imara na kukubali kupoteza marafiki. Hata mimi ninapohubiri hapa, napo kuna baadhi ya watu na wauzi, na kuna baadhi ya dini na kuna baadhi ya marafiki naamini nitawapoteza, lakini Mungu ataleta marafiki zaidi, ataleta wapendwa wengi. Jambo la pili ama adui wa pili ni mazingira. Mazingira, ndugu zanguni, ni adui mkubwa. Tunakumbuka hata katika kanisa la Korinto, barua ya kwanza ya Paulo kwa Wakorinto ameongelea sana kanisa la Korinto liliafektiwa na mazingira. Hivyo hata sisi sasa hizi Tanzania tunaafektiwa sana na mazingira. Kwa mfano, mtumishi aliye kijijini ni rahisi sana kuamini, yani tunakuwa na Mkristo syncretism, yani anafanya vitu, ni Mkristo na ni kuhani kabisa, hata ni mchungaji, lakini anahusika na masuala ya uganga na anafundisha uganga kanisani. Ndio hivyo vitu, mara ameiombea ilizi. Siku hizi avai ilizi, ila lakini anaweza akavaa kitu fulani kuwakilisha ilizi vile vile. Yani ameafektiwa na yale mazingira ya kiganga, na hata mahubiri yake muda mwingi anakemea yani anaongelea mapepo, jinsi system za uchawi zinavyofanya kazi, na hayo maneno hata kwenye Biblia wakati mwingine hayamo, anayatoa huko huko kwenye uchawi uchawi, sijui kuna moto mkiombaga, yani ni vitu ambavyo havipo. Au huyu kaafektiwa na mazingira. Lakini na watumishi wa mjini huku tulipo tunaafektiwa sana na mazingira. Kanisani tunaweza tukavaa kimini, kituliza Bwana anaangalia moyo, ni ukweli, lakini pale mtu kaafektiwa na mazingira, slang nyingi, you know what, God bless you, you know, yani hayo, praise the Lord, say amen. Yani ni umodernisti, yani wanasema wanatumia neno moja ambalo mimi nalipenda, wanasema modern gospel. Kiukweli hakuna modern gospel. Gospel shall still remain Jesus is Christ. Injili itabakia kuwa Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Hatuna injili ya kisasa wala iliyopita. Injili haijawahi kubadilika. Ni nyinyi mnaafektiwa na mazingira. Ukija mjini unajifanya mzungu, unataka ati siku hizi tunamtumisha anakula cheni, anakula tattoo nini. Bwana angalii mazingira, au sio? Sasa bana, kweli Bwana anaangalia roho. Sasa wewe acha mwili huko kanisani, njoo na roho. Bwana hana shida na mwili, njoo tu na roho, au sio? Kwa hiyo bana, mimi nachosema tusiafektiwe na mazingira. Watumishi tu tuna uwezo wa kuyabadili mazingira, na sio mazingira yanalibadili kanisa. Kanisa la kwanza mitume walikuwa 12 tu, lakini waliitingisha Yerusalemu, wakabadili mazingira.
Lakini sasa hizi watumishi mpo lukuki, ndo mazingira yanawashinda. Yani mazingira yanakuja mpaka kanisani. Sasa hizi mpaka kanisani tunashabikia tena eti upande huu wa Simba, upande huu wa Yanga kanisani. Yani nguvu ya mpira imetushinda yani. Yani eti kuna kwaya ya Yanga. Hey, kwaya ya Simba. Yanga wameshinda. Jamani, kanisani. Hii ni kwamba hivi mazingira ya mipira yametushinda. Palipaswa na kule kwenye sisi ndio tulitakiwa tuwashinde wale watu wa kwenye mipira. Jamani, mazingira tuwe nao makini, yanaweza kukuharibia huduma. Mtu anaweza kawa alikuwa ni mtumishi mzuri, lakini alipoenda katika mazingira ya mjini amejikuta naye anakuwa chekbobu wa Injili. Mimi naita ni chekbobu wa Injili. Yani anakuwa analeta usela kanisani, analeta swaga fulani hivi za Kimarekani kanisani. Huo ni mazingira yamemshinda. Kwa hiyo adui wetu ni mazingira. Don't change according to the kutokana na mazingira. Mazingira yanatakiwa yabadilike kutokana na wewe. Wewe ni mwana wa Mungu, una uungu ndani yako, wewe ni mtumishi. Wewe ndio unatakiwa ubadilishe mazingira, sio mazingira yakubadilishe wewe. Wewe ukienda mjini unataka uhubiri na kimini, ukija shambani unaenda kwa waganga. Sasa ukipelekwa Uarabuni utahubirije? Umeona? Injili ni ile ile. Ukikutana na maskini anapewa injili ile ile, yabadilishiwi mstari. Bwana okoka, badilika, acha dhambi, mwamini Yesu. Ni hivyo hivyo. Na tukikutana na tajiri ataambiwa habari hizo hizo. Yesu ni Bwana na Mwokozi. Sio kwa tajiri unabadilika, unasoftisha. Ukija kwa maskini unamkazia kwa sababu unammudu. Injili haijaibadilika. Wewe ndio unabadilika. Acha kuzingua mtumishi. Be smart. Na adui wa ndani kabisa wa mwisho wa nje, namalizia na adui uzushi. Uzushi ni adui anayetoka nje. Mara nyingi wale watu wa nje wametuzushia mengi. Adui wa uzushi ni adui mbaya, anaweza akaua huduma kabisa. Na Biblia inatufundisha katika kile kitabu cha Petro, Petro anatufundisha, anatuambia tuenende katika mwenendo mwema, hata wale wanapotuzushia, wayaonapo matendo yetu mema, tuweze kuwashinda. Watu wamtukuze Bwana kwa sababu ya matendo yetu mema. Kwa hiyo adui huyu uzushi, jamani, tuwe na limitation. Adui huyu uzushi alisababisha mji wa Roma, mji wa Italia pale kipindi cha Mfalme Nero, walitumia adui huyu wakazusha hawa Wakristo wanaohubiri siku za mwisho mtachomwa moto. Sasa watu wakajitokeza, wengine wakauchoma mji. Kwa hiyo wakamuuzia Paulo kesi, wakazushiwa kwamba yeye ndo ameleta hayo machafuko. Lakini Yesu pia alizushiwa kwamba anakataza watu wasitoe sadaka na anasema kuna mfalme mwingine ama kuna ufalme mwingine. Wao wa dini walikuwa wanaelewa kinachozungumziwa, lakini wakatumia silaha hii ama adui huyu wa uzushi. Hivyo mtumishi wa Baba, mtumishi wa Mungu, kuhani mwenzangu, wewe uliyeitwa kama mimi, na kusii, jinsi ya kumdhibiti adui huyu ni kujiweka katika mazingira ambayo yanakosekana uzushi. Mbona wakuzushii umevunja benki, ila wanakuzushia umetembea na fulani? Punguza basi mazingira. Ni mtumishi ndio tunajua. Kwa nini unaenda kuwaombea singomaza saa 3 usiku? Unajua kuna vitu vingine mtumishi, kweli kabisa ulipeleka huduma ya kiroho au kuna na ya kimwili ulipeleka? Wewe ndio unatuweka katika matata. MB smart, kuwa na kiasi. Lakini na nyinyi wadada, kweli watumishi mnatupenda hivi kweli ndio mje mfanye usafi? Mimi bana niletee hela, niletee na chakula, nitapika mwenyewe. Tupunguze umodernisti wa watumishi, tupunguze luxury. Kweli uko bize kiasi kwamba mpaka wake wa watu waje wakufanyia usafi. Hivi kweli hata mimi niko zangu hapa Mtwara, mke wangu huko Morogoro, nisikie ameenda kufanya usafi kwenye nyumba ya mtumishi, kweli itaniuma. Kuna hali fulani, kuna hali fulani nataka kusema muwe mna kiasi. Watumishi tuwe tuna kiasi, tupunguze ubosi. Sisi ni watumwa wa wale watu. Hatujaja kutumikiwa na wale, hatujachaguliwa ili wawe wale watu tuwe mabosi au mabwana wa wale watu. Kama Petro anavyosema, tulichunge kanisa la Bwana kwa uaminifu, sio kama mabwana fulani wa mtaani. Sisi hatujaitwa kuwa watu, yani tumeitwa tuwatumikie watu. Mtumishi wa Mungu ni mtu anayetumika, sio anayetumikiwa. Sawa? Wewe kweli kama mtumishi wa Mungu, punguza luxury kuja kufanyiwa usafi na wadada. Mwacha wewe hujaoa, alafu unaruhusu wadada wanakuja kukufanyia usafi, wanakufulia. Sasa jamii si lazima tukuzushie, lakini pia na wewe uliooa sasa kweli jamani, kweli kabisa unaenda kufanya huduma Alafu kingine, lazima tuache umodernisti, ndio unasababisha sasa. Mchungaji kweli, madada wanakuita daddy daddy, piga marufuku vitu kama hivyo. Wanakuhagi, oh, I miss you daddy. Ah, you are not father of body. Wewe unamwakilisha Kristo, unamwakilisha Mungu, wewe ni kuhani, unachumiana na watu. Ah, mtumishi, this is not fair. Be smart, punguza baadhi ya mambo ili uweze kwenda vizuri na Bwana. Kwa hiyo nakusihi ndugu yangu mpendwa katika Bwana, tuwe smart, na kwa kifupi, Mungu ameahidi tunaweza tukayashinda haya yote na zaidi ya kushinda, sawa sawa na mstari ambao nasimamia Warumi 8 mstari wa 37 na 38 na Mathayo 16 mstari wa 18. Yesu mwenyewe amesema tutashinda na zaidi ya kushinda. Kwa hawa maadui tukae nao makini, maadui watatu wa ndani na watatu wa nje, mtumishi kuwa nao makini. Watatu wa ndani, maskini, mafundisho mabaya na mapepo. Hawa wako ndani yetu, kwenye familia zetu, kwenye makanisa yetu. Lakini watatu wa nje ni system, ama tunaweza kusema serikali na taasisi. Lakini tumesema ni uzushi pia, lakini tumesema na huyo ambao tumetoka kumwelezea. Mungu akubariki kwa kuwa nasi katika kipindi hiki. Nikutakie utumishi mwema, nikutakie ushindi. Nikubariki katika jina la Yesu na kuombea ushinde na zaidi ya kushinda katika Bwana. Katika jina la Yesu Kristo, amen.